Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wenzangu, katibu tawala, kamati ya usalama, mkurugenzi, watendaji wa ngazi zote, lakini na vijana wetu, wanafunzi wetu wapendwa, mnaotafuta elimu, kizazi cha Dr. Samia Suluhu Hassan kinachopenda kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi! Mapinduzi! Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru. Moja, kujitoa kwenu kuratibu shughuli hii. Mkurugenzi na timu yake tunakushukuru sana. Tumepata miti, lakini tumechagua eneo zuri la kupanda miti. Tunalichukua kwamba ni eneo la kimkakati kwenye programu zetu hata za Mwenge. Lakini na mazingira haya, wagonjwa wetu hapa hakuna siku watakosa hewa nzuri. Kwa hiyo mimi nawapa credit nyingi sana. Mna A ya 100 kwa 100. Sasa kwa nini tunapanda miti? Tufahamu kwamba tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya Muungano wa Tanzania Bara na Tanzania Visiwani, ama Tanganyika na Zanzibar. Mwaka 64 tarehe 26 mwezi wa 4, ama tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64, waasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa na hayati Karume na Watanzania wote kwenye maeneo haya mawili walikubaliana kwamba tuwe nchi moja na iitwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miongoni mwa sasa Kiswahili chake tunasema miungano eti, lakini ni muungano ambao duniani kote umedumu kwa muda mrefu na uko imara. Na sisi Watanzania wote tunazingatia katiba ya nchi yetu ya kila Mtanzania wa umri wowote kuulinda muungano wetu. Unatupatia umoja, mshikamano, lakini unatengeneza ile identity, utambulisho wa taifa letu kwamba ni taifa la watu wanaopendana, taifa la amani, na ndio maana limekuwa taifa la mataifa mengine kama sehemu ya kimbilio. Wanakimbilia kwetu kwa sababu kuna watu walio na upendo, walio na mshikamano na wanaelewana na wamekubaliana kulinda muungano. Katika maeneo yetu tusikubali hata kidogo. Ukimsikia mtu anaubeza muungano, mwambie usisahau tulikotoka. Maana atakuwa sasa hajui tulikotoka na hata hajui hapo alipo, nawezekana hajui anakokwenda. Tunapoenzi muungano ni viashiria kwamba tunafahamu tulikotoka, hapa tulipo na tunakokwenda. Matumaini yetu na matarajio yetu kwamba tunakokwenda ni kwenda kuwa nchi yenye amani na ushawishi mkubwa duniani katika nyanja zote. Sasa katika maadhimisho haya, mambo ambayo tumekubaliana kuyafanya ili pia kuenzi muungano na kuwaenzi waasisi wa taifa letu na kuenzi fikra zao na kuenzi mambo mazuri ambayo katika uhai wao na katika utumishi wao waliyasimamia kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini kwa maslahi ya kila Mtanzania na mgeni yote anakuja kwenye nchi yetu. Yapo mambo kadhaa ambayo tumekubaliana kuyafanya. La kwanza ni kufanya maandalizi. Hapo tumeshakamilisha kila kitu. Pamoja na mambo mengine, jambo jingine ni upandaji wa miti ambalo linabeba dhana nzima ya utunzaji wa mazingira. Na kila mmoja hapa kwenye ile miti 1050 ambayo tumepanda leo ameshiriki kikamilifu, na tujipongeze wote kwa kupiga makofi.